Tukapatana pahali kwa hoteli Thika. Kaniambia kama sitalala naye atanipea hiyo kazi.
Andika moja lala na yeye.
Atanipea hiyo kazi. Na mimi
Uchungu sana ukiona mama amekuja kwa ofisi yangu all the way kwamba kuna mwanaume alimuita akampea kazi, ni mtu aliomba kazi akampea kazi. Kisha mzee akamuita Thika kwa hoteli akamwambia ndiye aweze kumpea hiyo kazi lazima walale na yeye. Pole mama, pole pole. Ni uchungu sana but pole. Mungu atafungua njia yako. God is going to open your door. I promise you Mungu atakupea kazi nyingine. Sawa? Na uko na watoto? Na family, watoto, mzee?
Niliachana kitambo. 19 years ago.
Na watoto uko nao?
Niko na watoto watatu. Niko na watoto watatu lakini ni wakubwa. Mmoja ameoa. Ako na watoto wawili. Msichana naye ameolewa, naye bado ako na watoto wawili.
So unatafuta kazi uweze kujilea ndio usiteseke.
Kuna mtoto mmoja hapo shule.
Uko na mtoto mmoja hapo shule.
Last born yangu hapo shule.
Oh, ndio unatafutia.
Natafutia hata karibu kufukuzwa. Nilikuwa naomba kule nje watu wanateseka. Kama unataka kuajiriwa na mtu kazi, anakuambia maybe ulale na yeye.
Oh, may you experience such a case? Wapi hapo? Mtu anakuambia ulale na yeye ndiye akupe kazi.
Hata niko na message. Kuna mzee, si kijana, ni mzee.
Hebu nielezee.
Huyo mzee si wa rika kidogo na si wa rika yangu, ni mzee. Akaniambia atanipea kazi, ako Juja. Witeithie. Alikuwa na shule anafungua. Akaniambia niende tukapatana naye. Witeithie. Akaniambia ilikuwa before watoto wafunge shule. Akaniambia kuna watoto huwa wanalala shule waendangi home. Akaniambia watoto wakifunga atanipea kazi nikuwe naangalia. Nikamwambia ni sawa. Sasa ndio watoto walifunga. Nikampigia simu. Akaniambia nitakuja lini. Akawa hanipigii simu.
Kidogo.
Akawa hanipigii simu. Nikaona imepita one week. Hajanipigia simu. Nikaenda Nakuru, kwetu ni Nakuru.
Umetoka Nakuru all the way to Nairobi?
Nikakaa nikangojea nipigie.
So alikuita kutoka Nakuru kakuja hapa Ruiru.
Ah, ninaishi Ruai.
Oh.
Ninaishi Ruai. Sasa vile niliona niiti, nikakaa 3 weeks home kwa mamangu. Nikasema juu watoto wamebakisha one week, wacha nirudi Nairobi ndio nijiprepare. Akiniita nikuwe karibu. Sasa watoto wakafungua. Vile watoto walifungua that week, nikangojea nipigie simu. Kunipigia. Mimi mwenyewe nikampigia. Akaniambia last next Monday ukuje Thika, tupatane Thika. Sasa watoto washafungua. Ni wiki amesoma wiki ya kwanza. Nikapatana naye Thika. Tukapatana kwa hoteli. Tukapatana pahali kwa hoteli Thika. Akaniambia kama sitalala naye atanipea hiyo kazi.
Andika moja lala na yeye.
Atanipea hiyo kazi. Na mimi nikamwambia sitalala naye. Nikatoka, hata sikukula kitu kwa hoteli, nikajanisha hapo Thika. Sasa sasa hajanipigia simu.
Unaweza kuwa namba yake nimpigie nijaribu kuongea na yeye nisikie. Hebu nisaidie namba yake. Uko namba yake ya simu?
Ilidelete. Ilidelete.
Ulidelete? Hakuna message ulimwandikia unaweza retrieve hiyo namba? Anyway, pole sababu hapo bado huwezi enda. So, wewe umesomea nini?
Ni kazi ya choo, sijasoma.
Hujasoma. Ulikuwa na yenye ulikuwa ni ya kwenda kuchunga watoto.
Nimefanya kazi kwa hoteli, nimefanya kwa shule, hata yeye mwenyewe alikuwa ananipea bado ya shule. Mimi sikusoma, niongee ukweli. Nilidanganywa kitambo sana. 1993 ndio niliachana na shule nikadanganywa nikaolewa.
So ni kazi ya aina gani unatafuta?
Yoyote tu,
Kazi yoyote.
hata kama ni ya nyumba,
Hata kama ni ya nyumba.
kuangalia watu wazee ama mtu ako na mzee.
Ama kuangalia watu wazee. Unaweza chunga mtu mwenye ni mzee wale kwa nyumba, umesikia?
Naweza, naweza.
Pole mama. Pole. Uko na namba ya simu yenye mtu anaweza kupigia mwenye anaweza taka kupatia kazi ya nyumba? Hebu namba ya simu ni 07
07 15
07 15
42 59 59 04.
42 50 59 04. Pole pole mama. Pole, ni uchungu sana. Ni uchungu sana ukiona mama anakuja kulia hapa kwamba kuna mtu yeye alimwambia atampea kazi kwa sababu ya ile mateso yake, akamwambia alale na yeye, lakini mama akasema kwa sababu ya heshima na dignity yake ataenda kulala na mtu ndiye ampe kazi. Kwa hivyo kama unamtizama, naomba uweze kumpigia hiyo namba, uweze ukamsaidia ili aweze kupata kazi. Pole mama, pole pole. Ni uchungu sana but pole. Mungu atafungua njia yako. God is going to open your door. I promise you Mungu atakupea kazi ingine. Sawa? Na uko na watoto? Family, watoto, mzee?
Niliachana kitambo 19 years ago.
Na watoto uko nao?
Niko na watoto watatu. Niko na watoto watatu lakini ni wakubwa. Mmoja ameoa, niko na watoto wawili. Msichana naye ameolewa, naye bado ako na watoto wawili.
So unatafuta kazi uweze kujilea ndio usiteseke.
Niko na mtoto mmoja ako shule.
Uko na mtoto mmoja hapo shule.
Last born yangu ako shule.
Oh, ndio unatafutia.
Ndio natafutia hata karibu kufukuzwa. Mimi siwezi lala na mtu ndio anipe kazi. Siwezi.
Mtu anakuambia lale, ulale na yeye akupe kazi.
Siwezi lala na mtu anipe kazi.
Alikwambia tu hivyo direct ati nataka nilale na wewe.
Alikuwa ananizungusha. Sikuwa najua anataka nini. Siku expect anaweza niambia kitu kama hiyo.
Oh, finally akakupeleka round round akwambia anataka alale na wewe.
Siku expect ndio anataka. Ndio alikuwa ananizungusha hivi. Sasa finally aliniambia.
Nataka nikupee kazi, lazima ulale na mimi.
Na mimi nikamwambia siwezi lala naye, nikamwacha, nikaenda home.
Pole mama, itajipa tu. Someone is going to watch you na mtu anaweza come through akupatie kazi. So kwa wale ambao mnatizama huyu mama, anaweza fanya kazi yote ya nyumba, anaweza fanya kazi ya kulea watoto, anaweza fanya kazi hata ya kuja kufagilie boma yako, achunge usafi. Ako ready kufanya hata ya kulinda wale wazee ambao wanahitaji home based care. Anaweza kuja afanye hiyo yote na kazi ya nyumba. Naomba umsaidie ili tuweze tukamtoa kwa kuteseka na kwa kuambiwa na watu kwamba alale na wao ndio wampe kazi. Na hiyo ni tabia mbaya sana, na kama uko na hiyo tabia na unatizama, mwache hiyo tabia ya kusumbua kina mama ati ndio wape kazi. Matajiri wengine ati ndio ulale na msichana ama mama ndio mpe kazi. Hiyo ni vibaya. What if wewe ni mgonjwa unataka kusambaza ugonjwa, uwe mtu ako innocent? Ukishalala na yeye utamtupa wakati wowote. Kwa hivyo wache ikuwe ni onyo kwa wale ambao wanatumia watu, wale mabosses ambao ndio ulale na mtu ndio mpe kazi. Wache iwe ya mwisho. Wache kesi ya huyu mama iwe ya mwisho. Pole mama. Nitakusaidia mahali nitaweza. Utapatia ndugu namba yako, sawa? Pole pole. Be strong. Mungu atafungua njia.